Lakini kwa sasa hivi Manyanya hahusiki na huyo mtoto, tutabaki kuwa na sisi kutokana na jeuri yake, kiburi chake, asije akaanza kukuletea matatizo mbeleni huko. Maana yule kijana anaonekana ni mkorofi, anadharau, ni mjeuri. Kesho na kesho kutwa sisi hatupo, atakuja hapa, vita itaanza, utapigika wewe, mtoto atateseka, akitoka hapo starehe kwa mke wake. Sitaki Mati, tena sitaki. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri.
Nimekuelewa shangazi.
Sio umemuelewa? Kesho na kesho kutwa sisi tunaondoka hapa, tuja kusikia yule bwana anarudi tena humu ndani. Hatutokuelewa. Kwa maana wewe unajifanya kibicha mapenzi. Ukimwona yule bwana unatetemeka. Sitokuwa na lazi na wewe. Sijui umenielewa?
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa.
Vipi wife?
Safi. Mbona umechelewa hivi?
Kuna jamaa mmoja nilikuwa na appointment naye, alikuwa na issue yake ya mkataba. Sasa nilikuwa naenda kumsaidia kumtafsiria baadhi ya vifungu kwa sababu alikuwa haelewi Kiingereza. Nilipotoka saluni nikakutana naye, ndio imenichukua muda mrefu sana.
Are you sure, sweetheart?
Yes.
Nilikuwa nakusubiri urudi tupate chakula.
Wewe. Ina tangu muda wote mpaka saa 7 hujala.
Sweetheart, unajua nisingeweza kula hujarudi. Nilikuwa nakusubiri.
Kuku mtamu. Umekitengeneza vizuri sana hiki chakula leo.
Asante.
Wife, asante. Asante sana.
Sweetheart,
Yes.
samahani kama kuna kitu nimekufanyia kimekukwaza. Mimi ni binadamu. Maybe kuna wakati nafanya kitu kinakukera, labda. Ni vizuri ukawa unaniambia.
Nakuona kabisa hauko sawa hivi. Wewe hujui tu mume wangu. Nakupenda sana. Natamani muda wote nikikuona hivi uwe na furaha. Na mimi ndo at least napata amani ya moyo. Ukiwa hivi upo kimya, hauongei na mimi vizuri. Nikikuuliza unasema uko sawa, unakuwa unajisikia vibaya. Nakosa hadi amani. Nakupenda sana mume wangu.
Sasa basi tunarudi kumkuta ndugu yetu Mudi baada ya kuweza kuletewa timbwili na kuweza kukataliwa na mke wake Cindy. Kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kwenda kujilaza, lakini leo yule mjumbe ni mwenyekiti aliyeenda kumtembelea huku akigonga hodi nyumbani kwa Mudi. Alipakuta pako rafu sana, akaanza kuita na kugonga hodi, lakini Mudi alikuwa anaitika kwa sauti ya upole na unyonge, sijui hana pesa ya pombe au ni vipi. Mudi akawa anaitika. Yule mjumbe akamwambia, nimeamua kuja kuanza na wewe, maana nimeamua kuleta daftari la wapiga kura, nimeamua kuja kuanza na nyumba yako. Mudi kitu alichokifanya akamwambia, karibu pita ndani. Basi yule mjumbe akawa moja kwa moja amepita mpaka ndani. Alipoingia tu ndani akamkuta Mudi alikuwa amelala, lakini Mudi jinsi alivyolala alikuwa anakohoa. Huyu mjumbe akamuuliza, tatizo nini Mudi? Mudi akasema, mbavu za kushoto zinauma, za kulia zinauma, na hapa katikati ya kifua kuna niuma sana, na nahisi kama kuna kitu kinanichoma. Mudi akaanza kukohoa, ila alipokohoa tu akaanza kukohoa damu. Akamwambia mwenyekiti, twende hospitali. Mudi akakataa, akamwambia kama una hela we nipe tu. Mwenyekiti akagoma, akamwambia twende hospitali. Basi tukija huku sasa, leo Kathe baada ya kuonyesha unafiki wake na kujitutumua mbele ya ndugu zake na Mati, na sasa tayari kila kitu kimeshadhihirika. Basi baada ya Manyanya kuweza kuondoka kwa muda ule, kitu alichoweza kukifanya bibi Kathe ni kuweza kunyanyuka na kusema, shangazi, hivi huyu Manyanya anatuchukuliaje? Anatukosea heshima, si ndio? Anatuona sisi mazuzu, si ndio? Shangazi akamwambia, wewe hebu koma. Jamani shangazi, kwa nini nimefanyaje? Kathe alijibu. Shangazi akamwambia, nimekwambia koma, tena kaa mbali kabisa. Mnafiki mkubwa wewe, mshenzi, mbwa wewe. Yaani Manyanya amekuja hapa, umefanya nini? Mnafiki mkubwa, hebu toka hapa. Basi kama unamkubali shangazi wa Mati kwa kuweza kumshushua bibi Kathe, weka makopakopa hapo kwenye komenti, alafu usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha ukaweza kulike, uweze kushare na uweze kuweka komenti yako hapo. Mwaga mauaua kwa shangazi kuweza kumjua kwamba Kathe ni mnafiki, tena sio mtu wa kawaida katika familia yao. Basi shangazi akaendelea kumwambia, kama hauna cha kuongea au hauna cha kufanya, nimekwambia toka, mlango ule pale. Basi Kathe akaaga akasema, ngoja mimi niweze kwenda zangu kumsalimia Mati. Akatoka akaingia moja kwa moja chumbani alipokuwa Mati. Basi baada ya kuingia ndani akamkuta Mati amelala. Kitu alichokifanya ni kuweza kumwamsha, alafu kumwambia, Mati shoga yangu, he aisee, kumbe una kitu kikubwa hivyo na hujaniambia mpaka leo. Mati, mimi na wewe ni zaidi ya ndugu, tumekaa hapa, achana na undugu tu, mimi na wewe ni pika pakua, inakuwaje unanifanyia hivyo? Mati akamwambia, kitu gani hicho kikubwa, mbona mimi sielewi? Kathe akamwambia, kumbe ni una ujauzito wa Manyanya na haujasema. Bibie Mati akamwambia, basi kumbe ni hilo tu, nilijua utaambiwa, ndio maana sikuweza kukwambia. Mati bado hajasanuka na hajashtukia kitu.
Basi Kathe akaanza kumjaza sumu bibi Mati na kumwambia, basi bwana, wakati umelala humu ndani, Manyanya alikuwa amekuja. Alipofika hapa akaanza kuongea maneno ya shombo, maneno ya dharau, ugomvi. Mimi nakwambia, yani hapa ilikuwa timbwili, bado kidogo tu watu washikane ngumi. Akaongea maneno ya ajabu, akasema yeye hayupo tayari kumwacha mtoto wake. Sasa kitu ninachokwambia shogangu, Manyanya ana lengo zuri na wewe, yani anataka kutumie tu kwa faida zake, yule sio mtu. Sasa kitu cha kufanya wewe, mimi nakushauri uweze kuitoa hiyo mimba na uweze kubaki mtupu. Yani hapa kama alivyotupa maumivu, basi na wewe unatakiwa uitoe hiyo mimba. Mimi dawa zote nazijua na connection nitakupa, utaniambia. Mati akatulia tu, kama hajamjua mnafiki. Manyanya alishamwambia huyu rafiki yako unatakiwa uwe naye makini sana. Sasa asipoweka umakini katika hilo itakuwa imekula kwake. Lakini leo tukija huku kwa Cindy na Amani, furaha tele, lakini Mudi alikuwa bado anaendelea kuugulia maumivu ya mke wake, huku Cindy alikuwa amepata amani kubwa sana kutoka kwa Amani. Basi hapa Amani alikuwa anamuita Cindy wawahi kanisani ili aweze kwenda kumtambulisha kwa baba mchungaji. Basi wakati Cindy anatoka ndani, Amani akapigwa na bumbuazi kumuona Cindy jinsi alivyopendeza na kuwa mrembo zaidi. Basi Cindy akamwambia, Amani, asante kwa yote, tena asante sana. Da, Amani akamwambia, da ise, umependeza sana, yaani umekuwa mpya leo, sio Cindy yule ambaye mimi namjua. Basi Cindy akamwambia, nashukuru sana Amani, ila nina ombi moja. Ombi langu ni kitu kimoja tu kwako Amani, naomba uweze kunipenda tena, unipende, uninyime vitu vyote, lakini na wewe ni wewe uweze kunipenda tu, mimi nitasikia raha na nitaenjoy, na huo ndio udhaifu wangu. Mimi kwako sijafata pesa, sijafata chochote, mimi nimefata upendo. Kwa hiyo naomba uweze kunipenda ili niweze kuwa katika hali salama. Furaha yangu mimi ni kupendwa. Basi Amani akamwambia, hilo huo ni wajibu wangu, tuwai kanisani. Basi huku leo tukija kwa Bibi G, baada ya kupigwa kizinga na muuni kumwambia atamtumia pesa, yeye akawa amekaa na subiria. Hapa alikuwa anamwambia rafiki yake, shoga yangu, yani hata sijui nitafanyaje. Yani hapa mwenzako, wiki ijayo kodi yangu inaisha na mwenye nyumba ananisumbua sana. Sasa sijui niweze kufanya kitu gani ili niweze kupata pesa. Shoga yake akamwambia, shoga, mbona unakuwa mjinga hivyo? Yani wewe kitu nilichokwambia hujakifanya mpaka leo, imekuwaje? Basi G akamwambia, nimefanya, lakini yule mtu ameweza kunikopa na akaniambia atanitumia hela, ameniblock mpaka sasa hivi. Mimi naona hii kazi imenishinda. Basi huyu bibie mwingine akamwambia, shoga, ngoja nikwambie, umeona mimi hata mimi wananikopa pia. Yaani hapa unakuwa na watu hata 30. Yaani katika watu 30 huwezi kukosa watu 10, 15 wa kukutumia. Hebu ngoja nikuonyeshe mfano. Akatuma message, akaandika message, alafu akaweka listi ya namba zote alizokuwa nazo za madanga yake, akawatumia. Alipowatumia tu, baada ya dakika 2 akapokea message ya muamala wa shilingi 50,000. Akamwambia, umeona sasa, hapa nikipokea kwa watu wangu watano, si nitakuwa tayari nimeshaweza kutoboa 50,000 mara 5, 250,000, wakiwa 10, 500,000. Si uoni sasa wadogo zangu watakula kijijini na namtumia mama yangu. Changamka shoga yangu, wala hata usiwe mjinga kiasi hicho. Basi leo tulikuwa tunamuona hapa ndugu yetu Manyanya alikuwa yuko zake na Jordan katika ile baa yao pendwa, wakiwa wanakula zao vitu, huku stori zinaendelea za hapa na pale. Jordan anamwambia Manyanya, vipi rafiki yangu, mbona upo comfortable? Shida ni nini? Manyanya akamwambia, see, nahisi kichwa kinaweza kubasti, yaani kichwa changu kinaweza kupasuka. Kama unamkubali bibi Mati, bonyeza mauaua hapo chini kwenye komenti, alafu mwambie Manyanya sasa hivi tumekuweza. Usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kuweza kuweka komenti yako ya maua maua, alafu mwambie Mati umetoboa, Mati umeshinda, Manyanya tumemshika. Basi baada ya muda vikaingia vitoto vya 2000. Manyanya akaanza kuuliza, we binti una miaka mingapi? Mmoja akasema 18, mwingine 17. Jordan akamwambia sasa ajipoze mwenyewe. Manyanya akaanza kufoka na kuwaka, hao watoto ni kama tunawabaka. Sasa Jordan, mimi siwezi kuharibu reputation yangu kwa ajili ya upumbavu kama huo. Watu wanaonijua wakija kuniona hapa Unafikiri watanifikiriaje? Yaani siwezi kufanya huo ujinga. Hivi vitoto vilitakiwa viwe nyumbani, viwe vinafanya maisha mengine. Akawauliza, nyie mnafanya kazi gani? Bibie mmoja akajibu, sisi tumepanga. Haya sasa Jordan, chagua moja, waondoke hawa au niondoke mimi, sitaki kuwaona. Basi wale watoto wakawa wameondoka, wakaenda zao nje, na Jordan akawaambia, mkale mkanywe, mimi nitakuja kulipia kila kitu. Basi tukija huku sasa, leo Mati walikuwa wamemkalisha kikao. Hapa tunaomba uweze kuonyesha upendo na sapoti kubwa sana kwa bibie Mati ili kuweza kumfariji na kumfanya awe na nguvu. Tunaomba uweze kuweka komenti yako ya mauaua na makopakopa na kumwambia Mati, lazima utaolewa na Manyanya. Hivyo vyote ni vipingamizi tu vya ndugu zako. Manyanya na wewe ni bado mnapendana. Sisi tunakuombea Manyanya arudi katika upande wako ili uweze kuwa na furaha. Basi shangazi akaanza kumwambia bibie Mati kwamba Mati, mimi na mwenzangu wakubwa tumekaa tumejadiliana na tumeweza kukubaliana jambo moja. Sasa naomba uweze kunisikia kwa makini yale tuliyoweza kujadiliana. Sisi katika familia yetu hatumtaki tena Manyanya, na huyo mtoto na Manyanya ni vitu viwili havihusiani. Tulipanga tuweze kukutoa hapa, kukuhamisha, kukupeleka kijijini, lakini imeshindikana kwa sababu tayari tumeshaona una vibiashara vyako na tayari umeshaweza kuanza kujitafutia mwenyewe maisha. Kwa hiyo kitu tunachokuomba ni kwamba Manyanya asije akafika hapa tena, usije ukawa na mazoea na Manyanya. Huyu mtu katika familia yetu hatumtaki, na hata huyo mtoto aliyekuwa tumboni sio wa Manyanya, huyo ni mtoto wetu. Kwa hiyo Manyanya hahusiki chochote na wewe tena, naomba uyasikie kwa makini. Lakini wakati shangazi anaongea, mama yake na Mati pia akakazia na kumwambia, hivi unasikia tunachokiongea au usikii? Mati akamwambia, shangazi, nimekusikia. Mama, nimekusikia na nitafanya hivyo. Basi wakati wao wanaendelea na sekeseke huku, lakini Manyanya pia amerudi nyumbani kwake baada ya kutoka kule kuachana na Jordan. Akawa amefika mpaka nyumbani kwake. Amefika amemkuta mke wake yuko dining anamsubiri na chakula kiko mezani. Kitu alichoweza kukisema Manyanya, wife, vipi mpaka saizi bado hujalala? Violet akamwambia, ndiyo, nilikuwa nakusubiri wewe. Nilikuwa nakusubiri ili tuweze tukae wote pamoja tule. Vipi, mbona umechelewa? Manyanya kama kawaida akosagi visingizio, akaanza kumwambia, kuna mteja alikuwa ana mkataba wake. Kwa hiyo nilikuwa namsubiri atoke saluni alafu nikamtafsirie mkataba wake kwa sababu ajui Kiingereza. Ndiyo maana nimeweza kuchelewa. Kwa hiyo nilipomaliza tu kumsubiri kutoka saluni tukaenda kuifanya hiyo kazi na mpaka sasa hivi nimeweza kuchelewa. Lakini wife, kwa nini mpaka sasa hivi hujaenda kulala? Mme wangu, kama nilivyoweza kukwambia, siwezi kwenda kulala au kukula hapa bila wewe kutokuwepo. Mimi siwezi kula bila wewe. Kwa hiyo nimekaa hapa na kusubiri wewe Manyanya. Basi Manyanya akamwambia sawa, hamna shida. Akaenda zake kwenye sinki akaenda kunawa, kisha akarudi akaanza kula. Wakati anaendelea kula, Violet akachukua kuku kipaja akamlisha Manyanya. Manyanya alipoweza kula kile chakula na yule kuku akamwambia, wife, aisee, huyu kuku umempika vizuri sana, yani ananivutia tena anavutia haswa. Basi na yeye akamaga kipande akamkatia mke wake na kuweza kumlisha, huku stori zikiwa zinaendelea. Lakini Manyanya akasema, wife, asante sana. Basi kama unataka kujua nini ambacho kimeendelea, wewe usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare na uweze kuweka comment yako hapo chini. Alafu kama wewe ni Team Vai, hebu weka makopakopa, na kama wewe ni Team Mati, alafu weka makopakopa kisha umwambie Manyanya, rudi kwa Mati, una mtoto wako kule, kapiganie mwanao ili uweze kumlea, la sivyo utamkosa mtoto. Kinachokuja kuelekea, Violet atakuwa hana uwezo wa kupata mtoto. Basi Manyanya ataendelea kumtafuta mtoto wake kwa bibie Mati, na hapo ndipo itakuwa mtihani kwa Manyanya. Je, amuoe Mati au aendelee kutafuta mtoto? Ina maana asipomuoa Mati atamkosa mtoto. Kwa hiyo Manyanya anatakiwa ajiongeze katika hili. Lakini wakiwa wanaendelea kuongea kati ya Manyanya na mke wake, Vai akamwambia, Mume wangu, kama kuna kitu nimeweza kukukosea au kuna jambo lolote nimelifanya kwa kukosea, naomba uniambie. Hivi ninavyokuona hauna raha na nikikuangalia najua hauko sawa. Mimi nimezoea kukuona unacheka na unafurahi. Sasa wewe ukikosa furaha hata mimi nakosa amani. Naomba uniambie kama nitakuwa nimekosea ili niweze kujirekebisha. Sipendi kukuona ukiwa hivyo. Yaani ukiwa hivyo hata mimi nakosa amani. Mume wangu, tena naomba usinifiche kitu. Kama kuna jambo lolote nimeweza kukosea, hebu naomba uniambie. Manyanya aliposikia maneno yale ya uchungu, aliposikia maneno yale ya kuumiza, ya masikitiko yaliyotoka kinywani na ndani ya mtima, ndani ya moyo wa bibi Violet, akaona hapa, ngoja nifanye kitu. Manyanya leo chozi linamtoka. Manyanya anasikia maumivu kwa yale yote yaliyoweza kuyafanya. Hapa sasa hivi anajuta. Majuto yake yanatokana kule ananyimwa mtoto, huku anaonekana anamnyanyasa mke wake. Basi hapa ni mambo vuguvugu. Hii ni dunia, dunia mzunguko, basi itaenda lakini itakurudia kama ilivyoweza kumrudia ndugu yetu Manyanya. Basi akanyanyuka katika kile kiti akaenda akamkumbatia bibi Evai, lakini wakati anamkumbatia Manyanya alionyesha hali ya kuumia sana, akaanza kutoa machozi, machozi akaanza kumtoka bila kupigwa. Manyanya akaanza kulia na kilio kikawa kimeshamili. Da, Manyanya. Basi kama wewe ni Team Mati, tunaomba uweze kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu bonyeza alama ya kengele ili kuja kujua na uweze kuwa wa kwanza kupata kazi inayokuja. Hii itakufanya wewe uweze kujua nini kinaendelea juu ya Manyanya pamoja na Bibi Mati. Na kama wewe ni Team Vai, basi bonyeza makopakopa, alafu usiache kusubscribe, kulike, kushare na uweze kuweka komenti yako ya maua maua ili kuweza kumfanya Vai na yeye aweze kupata nguvu. Raha ya ndoa mtu kugombaniwa. Manyanya sijui kama atachomoka katika mitego hii, ila ninavyomjua huyu mwamba, da aisee, sijui. Basi sina la kusema, tukutane katika episodi inayofuata. Asante.